Wakizungumza na ZBC ilipofanya ziara katika kijiji hicho, amesema wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo kutokuwa na usafiri wa uhakika, ambapo kwa sasa hutumia vidao vidogo kwa kuvuka katika maeneo mengine ambavyo vimekuwa si salama kwa maisha yao. Aidha, wamesema tatizo la kuingiliwa maji ya chumvi katika kisiwa hicho limekuwa likikwamisha shughuli za kilimo na kusababisha kushindwa kuzalisha kwa wingi, hali inayowapa ugumu wa kipato.
Kama itakuwa serikali iko tayari itupatie kama maboti makubwa makubwa hivi, kwa sababu kwa kujenga gati pale naona ni pakubwa zaidi.
Pana skuli zetu zile tutaka tutengenezewe vile vile, kwa vile ni mengi tu zaidi. Kama tukiangalia hapa tushapata mafanikio, lakini vile vile bandarini kuna sehemu nyingine zilizobomoka bomoka, tutaka vile vile msaada wa serikali tusaidiwe.
Wamesema kutokana na hali hiyo, wengi wao wamejiingiza katika shughuli za uvuvi, hivyo wameziomba mamlaka husika kuangalia namna ya kukabiliana na hali hiyo.
Matatizo tunayapata kutokana na hali ya upepo. Sasa kwa hiyo tunaiomba serikali ituletee viboti vya uhakika tupate bandarini petu. Viboti tunaotegemea ni vya kujitegemea vya mtu binafsi mwenyewe. Pengine mwenyewe aweza akasema amesaizi sendi. Pantokea tatizo hapa, iwe matatizo makubwa hapa mpaka unkodi ndo atakwenda kupeleka.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.